Tunayaweka pembeni. Mwisho wa yote nimtakie heri mama yangu Samia. Kwa kweli mimi ni miongoni mwa vijana niliyekupenda sana. Na furaha yote mlionayo inatokana na namna ambavyo mama huyu amefanya kazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukubali tu. Tukubali tu. Na hili nalisema mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Pinda, tukubali tu. Ikifika huko mbele mbele ya safari, katika ule usawa wa wanawake 50 kwa 50, basi mama huyu ikimpendeza Mungu tashukuru akiwa makamu wetu wa kwanza wa rais. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Watu wakikuongelea vizuri, utajikuta safari yako laini zaidi. Lakini watu wakikuongelea vibaya, utachelewa kufika kule unakokwenda. Waarabu wanasema alnasu shahidillah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo watu wanavyokuongelea, Mungu naye anapokea. Nitakupeni mfano. Mnakumbuka kulikuwa na bunge la katiba. Nadhani katika maisha yangu, katika kazi niliyoifanya ilikuwa ngumu na nilifanya vizuri, ilikuwa ile kazi. Lakini wakati tunafunga bunge, mtu mmoja Paul Makonda akasema, wagombea mnaogombea urais, ikikupendezeni huyu mama kwa kazi aliyoifanya hapa anafaa kuwa makamu wa rais. Bunge lote likapokea, na wakati ule Mungu alikuwa anawasikia. Alimsikia Makonda, alisikia bunge jinsi lilivyopokea. Alnasu shahidillah, watu ni mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo chunga sana watu wasikuongee vibaya, na si kwa kuwafurahisha, bali kwa safari yako mwenyewe. Usifanye mambo kwa kuwafurahisha watu, hapana. Fanya mambo yatakayokufaa wewe mwenyewe. Chunga nidhamu na heshima yako, utakwenda vizuri kwenye safari.